Wachokonozi.
Na wananchi wa nchi wangekuwa na akili, vijana wa nchi wangekuwa na akili.
Eh.
Hao wabunge wanaenda kuwapambania, sijui kuandamana nao, kuwalindia kura, wangekuwa wanauliza maswali ya msingi. Sisi bwana, vijana wengi talenti zetu zipo kwenye sanaa na michezo. Mheshimiwa, tuoneshe theater ambao utajenga kwa ajili ya watu wa sanaa, tuoneshe uwanja ambao utajenga kwa ajili ya wanamichezo. Sisi tunakupa kura na tutazilinda, tutafia hapo. Hata watupige mabomu wanatuwekea mdomoni, tutafia hapo.
Naam.
Lakini vijana waulize maswali ya msingi, maana wanakuwa manipulated.
Yaani wao wanashibishwa maneno.
Umeona? Yes. Sasa
Maneno ambayo yako tupu ndani yake.
hawafanyi kile kitu cha msingi ambacho kinatakiwa. Kwa unajikuta sisi milioni 700 wataishia kugawana wachezaji pale, wachezaji wataishia kula bata na viongozi wapo watakula, basi imeisha.
Imeisha.
Next time tena utatoa milioni 700 zingine unaipa timu ya taifa. What next?
Eh?
Wale wachezaji baada ya miaka 4 ijayo wameondoka kwenye piki yao, hawako tena.
Sasa kama nchi na uongozi wake hausikilizi, tufanyeje sisi kama familia za Kitanzania?
Sio kwamba hausikilizi.
Eh.
Mimi najua uongozi unasikiliza ila unapuuza.
Sasa what next?
Next ni wananchi mmoja mmoja. Kama ambavyo wachezaji
Tufanyeje? Tufanyeje sasa?
wameweza kufanya jitihada zao binafsi mpaka wakajikuta wanateuliwa kucheza timu ya taifa.
Tutumie njia gani kuhamasisha angalau familia zione kwamba hii ni biashara kama biashara?
Hatuhitaji kuhamasisha. Wazazi wanatakiwa wawe na akili timamu, waone kwamba elimu ya shule inaongeza umaskini, ila uwezo ulioko kwenye mwili wa mtoto unaleta ukwasi.
Kwamba
Kila mzazi anatakiwa tu ajifunze hilo. Basi kila mzazi akijifunza hilo atajua jitihada gani zinatakiwa kufanyika, na kama raia wanatakiwa kuungana. Mimi kwenye mtaa niliokulia kwa mfano, sisi tulikuwa tunachanga hela, tunaandaa kakombe ketu wenyewe mtaani na mabrothers, tunanunua mipira, tunacheza, tunashindana. Siku hizi hicho kitu sijawahi kukiona kwenye mitaa ambayo tunaishi. Umeona? Sioni kabisa. Watoto wote wanaenda kwenye skuli bus, movie imeisha.
Wanarudi saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Alafu baada ya hapo na meza la saba shule hii imeongoza.
Yes. Yes.
Baada hapo sekondari division 1.
Sasa niambie utapata wakina Manula wangapi kwenye skuli bus?
Alafu akishamaliza chuo kikuu kule na division 1 zao hizo zilizotokanazo huko chini, wanarudi mtaani.
Yes. Mkopo ni chuo kikuu akiwa anasoma sayansi, ila akiwa anacheza mpira hamna kitu kama hiyo.
Science. Hakuna mkopo.
Hakuna mkopo.
Are we serious?
Afu niambie tena unatoa milioni 700 unasupport timu ya taifa. Swali, timu ya taifa ni ipi? Ni wale wachezaji walioshinda mechi jana au timu ya taifa inaanzia huku chini ambapo tunajenga msingi?
Au ni huku chini?
Kwa sababu wale makocha wazawa tu wanaokochi ile timu, wale wakina Mgunda, umri umeenda wale. Umri wao, safari yao inapoisha, tuna makocha wengine kama wale ambao taifa limewaandaa, maana wale wamejiandaa kwa jitihada zao binafsi.
Lakini pia kuna changamoto moja ambayo naiona kwenye michezo. Kwa nini vilabu vya Tanzania, vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, mara kadhaa nimeona kuna makocha wanatoka nje ya nchi na sio ndani. Je, watu walioko ndani hawana uwezo?
Sasa watakuwaje na uwezo na taifa lijiandaa watu wenye uwezo? Maana hata mtu anaenda kusoma urefari anajilipia yeye mwenyewe. Ukisoma ukocha unajilipia wewe mwenyewe. Hamna sehemu serikali inatoa fandi.
Kuna wasemaji wa vilabu hivi hawaiambii serikali,
Sasa wale si washereheshaji, wale ni ma MC. Wale ni ma MC.
hawakonscientize vitu vya msingi.
Wao umeshaona wanakonscientize nini? Wale wana manipulate mashabiki ili waendelee kupenda timu na wafuatilie timu.
Bas.
Hakuna msemaji ambaye nchi hii anaweza ambaye umeona anakonscientize serikali. Wote wale ni chuma ulete, yani wanaongea wachume ili walete. Sio, umenipata? Hawawezi kuwa na courage kama tunazungumza hapa kwamba bwana, serikali ile sio timu ya taifa.
Timu ya taifa hiyo huku.
Ile ni timu ya watu wenye jitihada binafsi mliowateua kuliwakilisha taifa. Kama nasema uongo, watuoneshe serikali ilipomsaidia Samatta toka anaanza shule mpaka anakuwa mwanamichezo.
Unamaanisha mpaka sasa hivi hatuna timu ya taifa.
Hatuna timu ya taifa. Tuna timu ya Samatta, Msuva, Mudathiri, sijui Manula na wenzao na wakina Kapombe ambao wamejitahidi huko wenyewe mtaani, wakaumia bila viatu, wakajikongoja, wakavunjika, wakapona, wakapambana, kama ni kuhonga wakahonga, kama ni kuroga wakaloga, mpaka wakaja wakaonekana kwenye vilabu vikubwa. Ndio taifa linawaona, aha, kumbe mmeiva, njooni kaeni mezani, sasa ni muda wa kula. Hatuna timu ya taifa.
Na wakishakufa ghafla, nani mchezaji mwingine?
Unaangalia hata maisha ya wachezaji wetu wanapostaafu, wanapomaliza mpira, Mchezaji mkubwa tuseme, chukulie mchezaji mkubwa nchi hii kama kina Edibily Jonas Lunyamila. Tutegemea mtu kama yule angekuwa na academy ambalo anakuwa funded na serikali Ili arithishe talenti zake.
Kina Mrisho Ngassa. Kina Mrisho Ngassa tumeona miaka hiyo 10 iliyopita walikuwa vizuri.
Ndio utakuta, lakini hata kama ana vitu anaendeleza kwa jitihada zake mwenyewe.
Nchi na viongozi wake hawako upande huo.
Mimi nimekuambia hivi, watuoneshe basi. Wizara ndio inatenga budget. Tuoneshwe hizo pesa ambazo zinaenda kwenye academy. Mimi nimeregister academy, sijawahi kuona hata 100 na nimelipia hiyo academy.
Na una academy kabisa. Hata 100 haijaonekana.
Sijaona hata 100. Kwa mtu mwingine anaweza kusema mnaongea tu michezo hamjui. Mimi nimeregister academy.
Ha? Iko kwenye mkoa mmoja
Sijaona hata 100. Nimefanya hizi ligi za mtaani zote natakiwa nilipie. Sijaona serikali inanisaidia. Unaenda kwa mwenyekiti wa chama cha michezo, yeye mwenyewe anataka umpe cha juu ili akusupport. Sasa ni nini? Unaniambia tunaandaa timu ya taifa, maana sisi watu wengine tuna passion tu kusupport taifa liende.
Liende.
Yaani ukiona kitu hakifai unaamua tu ujitoe mwenyewe ufanye. Sasa hata unapojitoa kufanya Bado hakuna njia ambazo zimeandaliwa basi hata mtu binafsi anaweza kufanya kujiandaa.
hakuna support.
Hakuna.
Naam.
Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Kwa hiyo wanavyosema Tanzania imefuzu kwenda AFCON, nataka Watanzania wawe na maswali. Tunaenda kuuza nini AFCON? Tutauza wachezaji wangapi? Watacheza miaka mingapi huko tutakako wauza? Tukiangalia na umri wa wachezaji wetu walioko kwenye timu ya taifa, utagundua ni zero. Yaani ni zero business. Unawekeza milioni 700 kwa biashara ambayo haikuletei milioni 100.
Kwa 700 zimeenda, milioni 100 hazijarudi.
Umeona? Yaani kikubwa ni ushindi, tumeshinda.
Vipi labda
Haya swali. Tukishinda kombe la AFCON.
What next?
What next? Tumeuza nini? Si umenipata?
Hiyo ni challenge.
Maana unajua unaposupport vitu lazima ujue hii ni investment, this is money. Tusiweke tu pesa kishabiki kisiasa.
Of course, basi tuseme pesa ambazo zinawekwa pesa zinawekwa lakini pesa zile haziwekezwi.
Ule sio uwekezaji, ule ni ushereheshaji. Yaani ni kama kutunuku. Unaimba vizuri jamani. Woi.
Nakumbuka zile ni kodi zetu. Zile ni kodi.
Ni kama ile mambo ya goli la mama.
Wachokonozi.